My friend, hii SHA ambao mliwekea wananchi, hii ni kitu mlinyanyasa maskini pakubwa sana. Manake ukienda kwamba kwa hospitali ili utumike hii kitu lazima ati utoe 6,000 ndio ikuwe active. Ile pesa ambao tulikuwa tumetoa kwa NHIF tumetoa kwa miaka mingi, unapata mtu ametoa miaka 10, umepata mwingine ametoa miaka 5. Swali langu ni kwamba kwa ajili ya wananchi wote na Wakenya wote ilienda wapi? Sasa hii mambo ambao mnatuambia mambo ya SHA na SHIF, tafadhali chiekeni nyinyi matajiri ambao mko na payslip. Sisi wengine ambao hatuna mnatunyanyasa sana. Hasa maskini ambaye hana kitu chochote atatoa wapi 6,000 aende alipe ati SHA ikuwe active? Hii mambo ambayo mnatuletea ya forocho na kuibia wananchi, tafadhali achana nayo. Jambo la mwisho ni kwamba hili jambo ambalo mligeuza kutoka NHIF kwenda SHA na SHIF, mimi nawahakikishia kwamba achana na hiyo kabisa, rudishia wananchi NHIF yao, tuendelee nayo, tusonge mbele. Lakini mambo ya kutuambia kwamba SHA na SHIF, hii ni kunyanyasa mwananchi na kumuibia kimpango. Asanteni sana.
Sasa tuelewi hii SHA imetabiri hapo mwenyewe. Yaani tunaona watu wengi wamekataa kulipisha hii.
Uangalie hapa, eh? Endelea.
Hii SHA wamesema kule hospitalini.
Na usiniangalie, angalia tu hii kamera, angalia na hii, endelea.
Fika kule hospitalini wanasema mpaka ulipe 6,000 ndo iwe active, ndio uendelee kutibiwa, sababu wanasema account.
Mimi naona.
Mimi kabisa kwa majina ni Thomas Chikiro almaarufu H-Boy, MCA Kaloleni Ward. Hapa ni Kalamu ya Mungu. Mi ombi langu nikisema ya kwamba serikali hili jukumu iliyochukua la kuhamisha NHIF na SHA, mimi ningeomba ya kwamba serikali ilichukulie jambo hili kwa uzito, lisaidie Mkenya, Mkenya aelimishwe, ajue ni nini kuhusiana na hii SHIF. Kwa sababu Wakenya wengi hawajui na Wakenya wengi wakienda hospitalini wanataabika. Kama ile ya jana tuliona kwa news. Tuliona jana watu waligomba, watu walipigana hospitalini, watu walivamiwa
kwa sababu watu wametoa pesa zao na pesa hazifanyi kazi. Sasa ni vyema waelimishe wananchi, wawaambie hii pesa yenu ikienda inachukua muda gani ndio iweze kufanya kazi. Unaona, kama hii wengine wanasema eti usijui utoe shilingi 6,000, mwananchi wa chini ataanza kufikiria mambo na hii ama mambo na kupenda kupeleka tena pesa kwa nani hii, na kuna pesa yake ingine alikuwaga analipia kule. Kwa hiyo hii kitu serikali iweke maanani na iweke mwananchi imweleze, itafute mbinu vile itamweleza ukweli, mwananchi ndio aweze kuelewa, kwa sababu wananchi wengi ni wenye hawaelewi na hawatambui, japo si kwamba eti haisaidii. Wengine tunasikia wakisema inasaidia, lakini ni vyema waelezwe wote na wapewe njia mwafaka ile ambao wataweza kupata usaidizi huo kwa hiyo SHIF bila kusumbua wengine. Wengine wanasema wamepata, wengine hawajapata. Mbona NHIF ilikuja tu mara moja pap na kila mwingine akapata, kila mtu akapata, lakini hii inakuja kama inakuja na stair, na stair. Hiyo ndio inahangaisha Mkenya, ndio inahangaisha mwananchi. Kwa hivyo hiyo serikali ikazie mkazo na itoe solution ya mapema.